Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumekuja kuwapa pole wale waliofiwa, endapo na mimi nikiwepo kwenye kata ya Sirari. CCM haibagui, haichagui. Sisi kama wana CCM na sisi kama CCM hatutakubali. Tuko na familia, tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa safari. Ila ndugu za marehemu, kama ana mtoto anaenda sekondari na siku zake marehemu zimekatishwa, mambo yake ya kwenda shuleni, mtaongea na Mheshimiwa Sagara, hayo mimi nitayamaliza.
Pia uniform ya mtoto ambayo tumepigiwa hapa shilingi 160,000. Sinda ametoa, mimi nimetoa, kwa hiyo jumla 160,000, si ndio? Tunakukabidhi kwa ajili ya kesho mtoto huyu anunuliwe uniform aende wapi? Aende shule. Sawa sawa. Anashika hela hii.
Sana jamani, wana CCM, Mungu awabariki na awaongezee.
Nashukuru kwa msaada wenu, kwa maana tangia msiba huu naona mlikuwa mnapigana mpaka sasa hivi naona mnaendelea kupigana. Nashukuru, toa shukrani sana kwa watoto wangu, natoa shukrani kubwa sana.
Naitwa Nyabatuli Nyamwanga Nyabatuli, ni mkazi wa kijiji cha Kitagasembe. Waendelee kuwa na mshikamano huo huo, mambo yatakaa vizuri.
Pia hawa mama walipata shida ya mwenyekiti wetu kuchomwa kisu, lakini niliahidi nikiwa na mheshimiwa diwani kuwa tutawasaidia endapo panapowezekana, na leo tumekuja kuwasaidia panapowezekana ili watoto wale waende shule. Na pia nawaahidi tena wamama, kama shida hizi ndogo ndogo zipo, tutaendelea kusaidiana. Sisi chama chetu huwa hakina ubaguzi, ni chama ambacho huwa kinapenda sana demokrasia. Kina mama, naomba muendelee na mshikamano mzuri, sisi tutakusaidia mama siku zote utakazokuwa unahitaji msaada wetu. Dada, usidanganywe, sisi tuko pamoja na nyie, tutawasaidia labda mpaka siku miaka yetu ikiisha ya kuongoza.
Lakini sisi kama tumechukua hili jukumu, kuna mwenyekiti wa CCM wakati amechukua jukumu la kuweza kumpeleka shule, sisi tukawa tumeahidi siku ile ya msiba kwamba tutahakikisha kwamba tumetoa uniform, na tumetoa uniform pamoja na mwenyekiti kama tulivyoahidi, na leo tumezikabidhi. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa mwenyekiti pia na kwa diwani, mwenyekiti Sinda ambaye ameweza kutukabidhi fedha hii, na kwa tumeikabidhi kwa huyo mama kwa ajili ya manunuzi ya vifaa ili mtoto aanze kwenda shule. Sisi oni letu ni kwamba tutaendelea kuwasaidiana pale palipo na uwezo, tutaendelea kuwasaidiana mpaka siku tukiondoka madarakani.
Leo tumefika kwa marehemu mwenyekiti wetu wa kitongoji Mikael Magasi aliyeuawa kwa kuchoma kisu. Viongozi wangu wa chama ngazi ya tawi ambaye ni Sinda Samson Geteba alitoa ahadi akiwa mheshimiwa diwani kuwa huyu mtoto atanunuliwa nguo aweze kwenda shule. Na hapo pia mwenyekiti wetu wa kata akawa ametoa ana shule, akawa ameahidi kumchukua mtoto amsomeshe kwa shule yake. Kwa sasa ikawa imebaki ni swala uniform na viatu watoto wafanyaje waweze kwenda shule. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wetu hawa ngazi ya tawi na mheshimiwa diwani kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakio make ilani yetu inaanzia huku chini. Huku ndiko kama hao ni wapiga kura wetu tayari hapa, kura za Mama Samia ziko hapa. Tunawashukuru sana na waendelee kuisimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi niweze kutekelezeka kwa kishindo, na mwisho 2025 Mama Samia apate kura za kutosha ndani ya kata ya Sirari na matawi yetu hayo yote. Mimi nawashukuru, nasema asanteni sana.
Kwa jina naitwa Nyamagige Samaro, mwenyekiti wa kijiji cha Kanisani. Mimi nashukuru kwa hili kwa sababu kuna maneno yalikuwa yameanza kutambaa kwamba uniform imekosekana, sijui nini kimekosekana. Kuna kijana mmoja hapo alikuwa ameeneza maneno mabaya rafiki yake na marehemu. Alikuwa ameeneza maneno mabaya kwa hili. Kwa hilo sasa, kwa vile limeisha, mumwambie kwamba acha mdomo. Hili limeisha, tunashukuru viongozi wote ambao mmejitolea kwa hili.
Barnabas, mimi ni mkazi wa kijiji cha Kanisani na hapa tupo kwa aliyekuwa mwenyekiti wangu wa kitongoji Bwana Magasi. Sasa nimeambatana na hawa ndugu zangu wa CCM kwa sababu maendeleo na mambo ya ubinadamu hayana vyama. Na niwashukuru sana hususan Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Sinda Samson Kiteba ambao ni rafiki yangu sana. Hata yeye ndo ameniambia bana tushuke pale, kuna ile ahadi niliyokuwa nimetoa Niende nikaitekeleze. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki na familia hii tuendelee kuiombea.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.